Shughuli hizi kumalizika katika hapa maeneo ya Mbezi Luis, nimekutana na kikundi cha hamasa cha Simba, lakini sijajua sehemu gani, ngoja niwaulize wenyewe. Mambo vipi?
Mambo poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nyie kikundi cha hamasa mmetokea wapi?
Sisi tunatokea maeneo ya uwanja wa kwa Mkapa, VIPB kapu la magoli.
VIPB kapu la magoli.
Ndio sisi ni wazee wa VIPB kapu la magoli, kokote tupo na Simba ilipo tupo.
Sawa. Sasa kwanza mnajisikiaje kuwepo sehemu kama hii na Simba kuzindua hii kampeni?
Kwanza tunajisikia faraja kubwa sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya. Siku ya leo tumefika maeneo haya na kuzindua hii kampeni kubwa ambayo haijawahi kutokea East Africa. Yaani ni kampeni kubwa ambayo haijawahi kutokea East Africa, ndo kwa mara ya kwanza na sisi ndio tulioanzisha.
Sasa Gendarmerie wanasema hivi, wakifika hapa Tanzania hawana cha kupoteza. Nyinyi kama mashabiki wa Simba, kwanza mnaliongeleaje hili swala kwamba hawana cha kupoteza? Wakija mnyama anakula tatu, anakula mbili, anaondoka.
Kila mtu yoyote anayeenda kupigana lazima aseme kwamba avutie. Yaani wanasema mwamba ngoma huvutia kwake. Kwa hiyo hao wanajifariji tu kwenye nafsi zao, kwa sababu hamna mtu anaweza akasema mimi naenda kushindwa. Lazima atasema mimi naenda kushinda, na anajua kwamba anapigwa. Kama unavyoona vita vinavyoendelea huko nchi za watu. Watu wanasema wanaenda kushinda, kumbe wanapigwa wao. Kwa hiyo hiyo ni misemo tu, lakini sisi nyumbani kwetu sisi uwaga atoki mtu na tunafuzu kwenda robo finali.
Kwa hiyo mna uhakika kwamba kwa Mkapa atoki mtu kweli, atoki mtu?
Ndio. Kwa Mkapa atoki mtu, sio kutoka tu, hadi kapu la magoli litajaa magoli siku hiyo. Watu wa Tanzania wote watarajie mambo makubwa, watarajie kapu la magoli litajaa magoli. Wazee wa VIPB.
Kapu la magoli.
Hatuna kwikwi, hatuna kwikwi sisi.
Ni mchezaji gani au ni wachezaji gani sasa Jumapili mnatarajia ataenda kulijaza hili kapu?
Kwa kawaida ya Simba, yani sisi kawaida ya Simba hakuna mchezaji maalumu ambaye anaweza tukasema fulani ndo atafunga, hapana. Wachezaji wote yoyote anafunga. Na nina uhakika kabisa mechi ya Jumapili hata mabeki watashinda, kwa sababu timu nzima inacheza, timu nzima inashambulia, timu nzima inakaba. Au mjui nani forward, umjui nani beki. Kwa hiyo siku ya Jumapili utarajie magoli mengi, kapu la magoli litajaa siku hiyo. Watanzania wote waje uwanjani, wanunue tiketi, wapate burudani za Simba Sports Club.
Sasa Gendarmerie wanasema nyinyi si mnamtegemea Sakho? Sasa wanadawa wamekuja na dawa yake. Wamekuja na dawa ya Sakho.
Unaona sasa, kwa sababu wao wanajua sisi tunamtegemea Sakho, wamemsahau Banda. Wanajua sisi tunamtegemea Banda, wamemsahau Kagere. Wanajua sisi tunamtegemea Kagere, wamemsahau Boko. Wanajua sisi tunamtegemea Boko, wamemsahau Larry Bwalya. Kwa hiyo kila mchezaji wa Simba yani kila mti ni mtamu, unabadilisha raza tu. Ukikata mchungwa unapanda mpashen, ukipata passion unapanda apple. Yani ni raza tu tofauti. Wao siku hiyo Sakho atakuwa pembeni, atakuja kufunga mtu mwingine. Simba yote ni timu moja, nguvu moja. Ndio maana halisi ya nguvu moja. Nguvu Hatutegemei Sakho tu peke yake, kila mchezaji ni bora Simba Sports Club.
moja.
Wanasema Simba ampo vizuri, mastriker wenu hawafanyi vizuri. Hapa namzungumzia Meddie Kagere, namzungumzia John Bocco. Sasa hii haiwezi kuathiri kwa namna moja au nyingine.
Swala hilo sisi hatuwezi kutuathiri kwa sababu mpaka tunafikia hatua hii magoli yamefungwa na nani? Mpaka tunafikia leo tunataka tunagombania hiyo hatua ya ushindi, magoli yamefungwa na nani? Ndio maana nasema kila mchezaji Simba ni mfungaji. Hata mabeki wanaweza wakashinda kwa sababu kuna mipira pia mabeki wanaenda kushambulia, mfano mpira wa kona. Wanashindaga mabeki. Kwa hiyo Simba sisi hatutegemei striker sijui Kagere, sijui Boko, sijui Mugalu, yoyote Simba Sports Club anadumbukiza mpira golini. Tunachotaka ni ushindi Jumapili tarehe 3, magoli matatu, pointi 3, tunafuzu kwenda robo finali. Simba. Kwa hiyo Watanzania wote waje uwanjani wanunue tiketi wapate burudani za Simba Sports Club.
Sasa Gendarmerie wanasema nyinyi si mnamtegemea Sakho? Sasa wanadawa wamekuja na dawa yake. Wamekuja na dawa ya Sakho.
Unaona sasa, kwa sababu wao wanajua sisi tunamtegemea Sakho, wamemsahau Banda. Wanajua sisi tunamtegemea Banda, wamemsahau Kagere. Wanajua sisi tunamtegemea Kagere, wamemsahau Boko. Wanajua sisi tunamtegemea Boko, wamemsahau Larry Bwalya. Kwa hiyo kila mchezaji wa Simba yani kila mti ni mtamu, unabadilisha raza tu. Ukikata mchungwa unapanda mpashen, ukipata passion unapanda apple. Yani ni raza tu tofauti. Wao siku hiyo Sakho atakuwa pembeni, atakuja kufunga mtu mwingine. Simba yote ni timu moja, nguvu moja. Ndio maana halisi ya nguvu moja. Nguvu Hatutegemei Sakho tu peke yake, kila mchezaji ni bora Simba Sports Club.
moja.
Wanasema Simba ampo vizuri, mastriker wenu hawafanyi vizuri. Hapa namzungumzia Meddie Kagere, namzungumzia John Bocco. Sasa hii haiwezi kuathiri kwa namna moja au nyingine.
Swala hilo sisi hatuwezi kutuathiri kwa sababu mpaka tunafikia hatua hii magoli yamefungwa na nani? Mpaka tunafikia leo tunataka tunagombania hiyo hatua ya ushindi, magoli yamefungwa na nani? Ndio maana nasema kila mchezaji Simba ni mfungaji. Hata mabeki wanaweza wakashinda kwa sababu kuna mipira pia mabeki wanaenda kushambulia, mfano mpira wa kona. Wanashindaga mabeki. Kwa hiyo Simba sisi hatutegemei striker sijui Kagere, sijui Boko.
Si Mugalu, yoyote Simba Sports Club anadumbukiza mpira golini. Tunachotaka ni ushindi Jumapili tarehe 3, magoli 3, pointi 3, tunafuzu kwenda robo finali. Simba!